Sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwamba katika jumla ya mambo aliyompa mtume wake Musa kwenye ile faragha waliokuwa nayo kule ya siku 40, alimpa maandiko au wahi ulioandikwa katika mbao ambao ulikuwa ni mwongozo kwa umati wake. Wakatabna lahu, tulimwandikia Musa, fil alwahi, katika mbao. Alwahi ni jamu ya neno lauh, lauh moja, alwah nyingi. Tulimwandikia kwenye mbao min kulli shay'in, kila kilichohitajika kwa ajili ya mwongozo wa watu wake. Mau'izatan wa tafsilan likulli shay, tulimwandikia mawaidha na ufafanuzi wa kila jambo, nini halali na nini haramu, kipi kinafaa, kipi hakifai. Alafu akaambiwa Musa, tumekupa mwongozo huo, fakhudhha biquwa, utumie kadiri inavyowezekana, uchukue mwongozo huu biquwa, yani jitahidi kuufanyia kazi kadiri iwezekanavyo. Wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, wewe kama kiongozi, lakini uwaamrishe na hao unaowaongoza kwamba wayachukue mawaidha haya kwa namna iliyokuwa bora zaidi, wanufaike nayo. Saurikum dara alfasiqin, nitakuonyesheni nyumba ya watu waovu. Dara alfasiqin manake ni matokeo ya watu waliotoka katika taa ya Allah. Nini matokeo yao itakuwa? Wameamrishwa wachukue muongozo na wautumie, wautie kwenye matumizi. Wasipofanya hivyo watakuwa ni mafasik. Sasa wale ambao watakataa kupokea agizo hili, Allah atawaonyesha matokeo yao yatakuwaje. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nimekupeni aya zangu zenye mwongozo kwenu, lakini aya hizi zitafanya kazi kwa yule atakayezikubali, yule atakayekuwa na imani nazo, na aya hizi hizi hazitofanya kazi kwa yule ambaye atakuwa kazipuuza, kazikataa. Saasrifu an ayatia, nitamuepusha nazo aya zangu, au nitawaepusha nazo aya zangu. Alladhina, wale watu ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wanafanya kibri hapa katika ardhi pasi na haki ya kufanya hivyo. Ina maana ukifanya kibri katika aya za Allah, hata ukizisoma huzifahamu, hata ukisikia zinazungumzwa huzielewi, kwa sababu hazimechi na matamanio yako na matakwa yako. Kwa hiyo utakuwa huelewi kitu. Ni kama wale watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanaingia darasani mwanzo mpaka mwisho, wakitoka darasani wanakwenda kuwauliza wenzao waliokuwa nao ndani, vile kasema vipi pale, sikumuelewa. Kwa hiyo na wao watu wa Nabii Musa alaihi salam walikuwemo watu wenye tabia kama hizo. Imani sio kipaumbele chao, na taa ya Allah waliikataa. Kwa hivyo Allah akasema watu kama hao, hizi aya zangu hawatozielewa, nitawaepusha nazo. Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, hawa ni watu ambao wenye kibri yao huyatukuza kuliko ya Mola wao, na hawakuwa na haki ya kufanya hivyo. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata wakionyeshwa muujiza gani hawaamini habari ya muujiza.
Wa yarau sabila rushdi, wakielekezwa kwenye njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, hawaitaki, hawaichukulii kuwa ni njia sahihi, ule uongofu wanaukataa. Wa yarau sabila alghayyi, wakioneshwa njia ya upotovu, yatakhidhuhu sabila, hiyo ndo wanawafikiana nayo, wanaijalia ndo njia ya maisha yao. Kwa hiyo ukimwelekeza kwenye dini na kinginecho kisichokuwa cha dini, dini ndo chaguo la waumini. Lakini hawa ambao Allah anasema hatowaonyesha, hatowafahamisha aya zake, kile kisichokuwa dini kwa wao ndo sahihi. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, hali inakuwa hivyo kwa sababu watu kama hawa zile aya zetu huwa wanazikataa, wanazikadhibisha. Wakanu anha ghafilin, na huwa wanaghafilika nazo kwa kuzidharau. Kwa hiyo kitu kama ukikidharau huwezi kujua faida yake wala thamani yake, ndio maana unakiacha, unakikataa. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezileta kwetu iwe ni mafunzo pia, kwa sababu tabia za watu ndo zile zile, tabia za watu ndo zile zile. Waliokufuru zamani wanafanana tu na wale wanaokufuru sasa, na walioamini zamani wanafanana tu na wale ambao wanaamini sasa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuko katika mfumo ule ule wa kuchanganyika waumini na makafiri kwenye jamii zetu, kuna mambo muhimu ya kujifunza humu. Wawaadna wakatabna lahu fil alwah, tumemwandikia Musa katika mbao. Wakatabna lahu fil alwahi, na tulimwandikia Musa katika mbao. Yani katabna lahu, tulimwandikia Musa kulla shay'in kana banu Israila muhtajina ilayhi, tulimwandikia Musa kwenye mbao kila kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa wanakihitaji kwenye maisha yao ya kijamii. Fi dinihim, kwenye dini yao, min almawaidhi wa tafsili alahkami, tuliwaandikia mawaidha, aya zenye mawaidha kwao, na tukawaandikia mambo ya kuwafafanulia hukumu za kisheria. Mubayinatin lilhalali walharami, aya zilizokuwa zinawabainishia kwao halali ni ipi na haramu ni ipi. Kullu dhalika fi alwahi Taurat, miongozo yote hiyo tuliwaandikia kwenye hizo mbao za kitabu cha Taurati. Kiliandikwa kwenye mbao kwanza. Tuliowaandikia mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, kwao yalikuwa ni mawaidha na ni ufafanuzi au mchanganuo wa kila kitu wanachokihitajia kwenye maisha yao ya kila siku ya kijamii. Liyataidhu biha, ili wawaidhike kwa mawaidha ya aya hizo. Wayazdajiru, na wakatazike kwa yale ambayo hayawafai. Wa tafsilan likulli takalifi ash-shar'iyya, pia tuliwaandikia maandiko ambayo yalikuwa yanawafafanulia vizuri yale majukumu yao yote ya kisheria. Takalifu ni yale waliokalifishwa kuyatendea kazi, hichi fanyeni, hichi msifanye, hichi kimeruhusiwa na hichi hakikuruhusiwa, hichi ni halali kwenu, hichi ni haramu. Kilikuwa ni kitabu chenye muongozo, ni aya zenye muongozo kwa ujumla. Hakuna jamii ambayo inaenda bila ya muongozo, na ndio maana wakaletewa kiongozi akapewa na huo muongozo. Kwa hiyo kiongozi akaambiwa, fakhudhha biquwa, ewe Musa, chukua muongozo huu kwa nguvu zako zote.
Uutendee kazi kadiri inavyowezekana. Khudhi taurata bijiddin wajtihadi, chukua kitabu cha Taurati hiki kwa juhudi yote na jitihadi. Shani ulil azmi, kitu alichopewa Musa ndicho kitu walichopewa wale mitume wanaoitwa ulul azmi. Anahitaji katika uongozi wake sharia. Kwa hiyo katika kitabu chake kuna sharia. Anahitaji katika uongozi wake kujua halali na haramu, na watakaovunja mipaka wafanyiwe hatua, wachukuliwe hatua gani. Kila ambacho alikuwa anahitaji katika uongozi wake kapewa kwenye aya hizo. Halafu akaambiwa yeye mwenyewe awe ni wa mbele kufanyia kazi mwongozo huo bijiddin wajtihadi, lakini pia ahamasishe watu wake kuuthamini ule mwongozo na kuishi katika kuutendea kazi. Waamur qaumaka, waamrishe Musa na watu wako, yaakhudhu biahsaniha, wauchukue mwongozo huu kwa kuutendea kazi vizuri iwezekanavyo. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israil, bilhathi ala ikhtiyari al-afdal, waamrishe wana wa Israili wawe na bidii katika kuyachagua yale yaliyokuwa bora, matukufu, muhimu. Kal akhdhi bil azaimi duna rukhasi, waliambiwa wayachukue yale ambayo ndiyo malengo makuu, maazimio makuu, kinyume na yale ambayo hii ni ruhusa. Yani wayaweke mambo katika nafasi zake, wajue vipaumbele. Hili lina umuhimu wa kwanza, walipe umuhimu wake. Hili lina umuhimu wa pili, waliweke kwenye nafasi yake. Watu wakiwa watiifu, basi mambo yao ndio yananyoka, kama vile sisi tulivyoambiwa kwenye aya zilizopita, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu. Lau kama watu kwenye miji yao wanapoletewa mwongozo wanauamini na wakamcha Mungu, tungewafungulia baraka zote kutoka mbinguni, wangeishi vizuri hapa duniani kabla ya kwenda peponi. Lakini hawataki hivyo, wanakadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, kwa hiyo tunawaadhibu kwa sababu ya makosa wanayoyachuma wenyewe. Kwa hiyo wana wa Israeli walihimizwa mwongozo, tumekupeni utumieni vizuri. Kahimizwa kiongozi wao, mtume wao, na wakahimizwa na wao wathamini mwongozo huu na wautumie, waishi kwa kuufanyia kazi. Falafu afdalu min alqisas. Kwa mfano, unapodhulumiwa, sharia inakupa haki ya kulipiza kisasi, lakini mwongozo unawaambia kusamehe unapodhulumiwa ni bora zaidi kuliko kulipiza kisasi. Yaani ukisamehe kulichukulia hatua jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, inakuwa ni bora zaidi kwako kwa muktadha wa akhera yako kuliko kusema nilipize kisasi. Kakupiga, kesi ikithibiti mahakamani, unaruhusiwa kutaka kisasi na yeye apigwe. Lakini ukasema kanipiga makusudi, si kama hajui, kanidhulumu, mimi nimesamehe kwa sababu nachukulia udhaifu wake wa kibinadamu, ujinga wake kwenye kutokuelewa nini kitamkuta baadaye, basi mimi nimemsamehe. Kama umemsamehe kwa dhati ya nafsi yako, kwa kutaka radhi ya Allah, kitendo chako cha kusamehe unakuta mbele ya Allah malipo makubwa zaidi kuliko ukisema na yeye apigwe, yeye ndo atakuwa kashapigwa na kesi imeisha. Lakini unapokwenda kuna vitu unahitaji huwezi kuvipata kwa sababu huyu jamaa ushamalizana naye hapo. Kwa hiyo akaambiwa katika kuvipa vitu umuhimu wake, kuna mambo unaruhusika ufanye hivi, lakini usipofanya hivi ukafanya hivi, hivi inakuwa afadhali kuliko hivi. Ndiyo miongozo ambayo walipewa, wakafafanuliwa kila kitu.
Mfano ndo hiyo ikatolewa hiyo tafsila likulli shay, wamefafanuliwa kila kitu. Una haki ya kulipiza kisasi, lakini ukiweza kusamehe ukasubiri Allah aje akulipie au akuhukumie kesi hii, fadhila yake inakuwa kubwa zaidi kuliko kuharakisha ulipwe mapema. Hayo ndo maana ya tafsila likulli shay.